SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Mtazamaji wa SAVP TV, nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wetu wa masomo ya asubuhi. Ikiwa ni Februari 2, tukiwa tunaendelea na masomo yetu, nipende kukaribisha tena kwenye somo zuri, somo ambalo tunaenda kujifunza ukuu wa Mungu. Na somo letu la leo linasema vitu vyote vilipotea kwa kutotii. Vitu vyote vilipotea kwa kutotii. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa afya njema, tunakushukuru kwa kila jambo unaloruhusu lifanyike katika maisha yetu. Neema yako inapokuwa inakuwa pamoja nasi, hakika tunalishuhudia jina lako na kusema asante, wewe ndiye Mungu mkuu. Utukuzwe milele zote. Tunakualika tena ukawe nasi tunapoenda kujifunza, tukajifunze na tukaweze kubadilika na kujua ukweli na kukufuata wewe. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, tunaomba katika jina la Yesu, amina. Vitu vyote vilipotea kwa kutotii. Ukiangalia Mwanzo 3 ule mstari wa 5, anasema kwa maana Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kisa hiki mtazamaji kinaturudisha nyuma kabisa kipindi cha baba yetu Adam na Hawa. Tunajua ya kwamba Mungu alivyoumba ulimwengu kisha akamuumba mwanadamu, alimpa uhuru, alimuelekeza namna ya kuishi ndani ya bustani. Na kila alichokifanya Mungu kipindi hicho kilikuwa chema, na alikuwa amemwandalia mwanadamu mazingira mazuri ya kukaa. Sasa shida ya mwanadamu mpaka leo hii tunakuja kuyaona matokeo ni kwamba mwanadamu alishindwa kutii. Kwani kutii ni nini? Kwa tafsiri ya kawaida kutii ni kitendo cha kukubaliana, kufuata au kufanya jambo uliloelekezwa na aliye juu, mwenye mamlaka zaidi yako au mwenye mamlaka. Sasa jambo hilo iwe ni kwa kutoendana na matakwa yako au liwe linaendana na matakwa yako, lakini unachotakiwa kukifanya ni kutii. Sasa hicho kitendo ndo kinaitwa utii. Utii ni kufuata, kutenda jambo ambalo umeagizwa ulifanye, liwe linapendeza machoni pako, liwe halipendezi, lakini kwa kuwa ambaye amekuagiza ni mwenye mamlaka, anaweza akawa mzazi, anaweza akawa kiongozi. Lakini sasa tunazungumzia utii wa mwanadamu na Mungu, kwamba tunapomtii Mungu manake tunafata zilizo sheria zake, tunafata yaliyo maagizo yake, tunafata yaliyo matakwa ya Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayetuelekeza na ndiye aliyepanga mfumo ni namna gani sisi wanadamu tuweze kuishi. Sasa anamaanisha nini anaposema vitu vyote vilipotea baada ya kuwa mwanadamu hajatii? Ndugu yangu, utii ni jambo la msingi sana. Kuna watu wengine anasema unaweza usitii ila unazifuata sheria za Mungu au unafuata amri za Mungu, basi unaweza ukawa salama. Ngoja nikwambie, unaposhindwa kutii maagizo ya Mungu, unaposhindwa kutii sheria za Mungu, unakuwa umejiingiza katika dhambi, kwa sababu kutotii amri za Mungu ni uasi, na uasi ni dhambi.
Kwa hiyo kumbe kitendo cha wewe kuzifata sheria za Mungu, kufata utaratibu ambao Mungu ameelekeza, huo ni utii. Na tunakuja kuangalia zaidi kwamba aha, kwa sababu wanadamu tunashindwa kutii, na kwa sababu tokea mwanzo mwanadamu alishindwa kutii, matokeo yake mpaka leo dhambi imetawala ulimwengu. Kumbe chanzo cha mwanadamu kuanguka ni kutotii. Maana mtu anaweza bwana mimi naweza nikafanya hivi bwana, itakuwa sawa tu. Utii. Ndugu zangu, vijana wenzangu, mimi napenda kuongea sana na vijana kwa sababu sisi tunajua ndio wenye matatizo. Vijana tujifunze utii. Kuna mambo mengine tunaibua ubishi, ubishi ambao hauna faida, hauna tija kabisa hata katika maisha yetu ya mbeleni. Lakini unakuta ni jambo ambalo weni sasa hili jambo kijana si angekubali tu, ni jambo la kawaida, wala halimletei madhara, halimfanyiji. Unaweza ukaagizwa tu hata na mzazi, bwana fanya hivi. Mimi bwana mambo kama hayo sifanyi. Sasa vitu kama hivyo vinaonesha hauna utii. Kwa sababu unapoambiwa, kwa sababu Mungu ameagiza pia watoto wawatii wazazi wao. Kwa hiyo hata sisi tunavyozidi kumchukiza Mungu kwa kutotii wazazi, maanake ukishindwa kumtii mzazi basi hujamtii na Mungu, kwa sababu yule mzazi Mungu ndiye kampa mamlaka ya kuwa mzazi wako. Sasa unaposhindwa kumtii mzazi, maanake hujamtii Mungu, na matokeo ya kutotii ni kuangamia. Kama ambavyo Adam na Hawa hawakutii maagizo kwamba Mungu aliwaambia matunda ya miti yote mtakula. Yote. Unaona? Matunda ya miti yote mtakula. Na mtazamaji, ukienda kuangalia ni jambo ambalo ni dogo, Yaani kitendo kwamba usile matunda ya mti huu yote kula. Yaani ukienda kuangalia alichopewa ni kikubwa, alichozuiliwa ni kidogo. Sasa kile kidogo akaona labda tu ni story. Ndio unaona anaenda anakula. Hawa anaenda anadanganywa, anakuja anakula, anampa na Adamu, anakula. Mwisho wa siku imekuja kuwa ni uangamivu ndani ya ulimwengu. Mpaka leo hii dunia inaangamia kwa sababu ya kutotii kwa wazazi wetu ile mara ya kwanza. Sasa hebu tuingie katika somo letu. Vitu vyote vilipotea kwa kutotii. Ni vitu gani hivi vilivyopotea? Maana baada ya kuona sasa ni namna gani utii unaweza kuleta madhara, ni vitu gani vilipotea? Ukweli ni kwamba mwanadamu alivyowekwa katika bustani, lengo la Mungu ilikuwa akae pale. Yaani leo hii light kama Adamu na Hawa wangetii kipindi kile wasile tunda, maana yake ni kwamba mpaka leo dunia hii pamoja na wingi tulionao, pamoja na idadi kubwa tulionayo ya watu, pamoja na ongezeko kubwa la watu, lakini dunia yote ingekuwa na hali sawa ambayo ni ya kuvutia kwa kila mmoja. Maana yake ile hali ya Edeni isingepotea, ile hali ya utakatifu isingepotea, ile jiografia nzuri, majira mazuri ya mvua, kusingekuwa na kiangazi, Kusingekuwa na mabaya njaa, kusingekuwa na mafuriko yanakuja yanasomba watu, yanasomba magorofa ya watu, yanasomba majumba ya watu, Kusingekuwa na mmomonyoko wa ardhi unakuja, mtu umelima chakula chako kizuri kimestawi, mvua inakuja inaondoa inapeleka. Hayo yote yasingekuwepo. Nchi ingekuwa tulivu, mazao yangekuwepo, yanapandwa, yanakomaa vizuri, watu wanakula, kusingekuwa na mahangaiko. Mwanadamu asingekuwa anajihoji nitakula nini, nitasomesha wapi, nitafanya nini, kwa sababu angetii, angeishi maisha safi kabisa ambayo hayana wanasema hayana stress. Lakini kutotii, vitu vyote hivyo vikaondoka. Ndugu mtazamaji, tunaelekezwa kuwa na utii.
Tumtii Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Ndio maana pamoja na kuanguka, lakini akasema hapana, akamtuma Kristo Yesu aje afanye suluhisho upya, ili mwanadamu atakayekuwa ametii aweze kurejea tena Edeni ambayo mwanzo Mungu alikuwa ametupatia. Haya manyanyaso yote tunayoyapata katika ulimwengu huu, majanga, majangwa, manini, yani unajua ndugu mtazamaji, nikukumbushe kidogo, ukitaka kujua kwamba laiti kama tungetii tungekuwa katika hali nzuri, hebu angalia, kuna baadhi ya mazingira ambayo hayajaharibiwa. Maana pamoja na kuwa dunia imeharibika, lakini kuna baadhi ya mazingira yako safi. Yani ukifika ukiangalia yale mazingira unasema yes, kwa kweli hapa natamani ningekuwa hapa, ningekuwa naishi hapa kila siku. Sasa dunia yote ndio ingekuwa hivyo. Imagine hayo mazingira pamoja na kuwa ni mazuri, lakini bado hayafikii yale mazingira ambayo tungeishi laiti kama tungetii kipindi hicho, laiti kama Adamu angetii kipindi hicho. Leo hii imekuwa kazi, tunahamasishana kila siku, oh, tusitumie sijui vitu vya plastiki vinaharibu mazingira, sijui viwanda vinaharibu mazingira, sijui masuala ya global warming, masuala ya mabadiliko nani, zinanyesha mvua za kemikali kwa sababu ya kuharibika kwa anga. Unaona, zinakuja zinaharibu mazao, wadudu wengi kwenye mimea. Hayo yote yasingekuwepo laiti kama Adamu angetii mwanzo. Sasa katika maisha yetu ya kawaida kwa sasa, pende kukuambia kwamba tunachotakiwa kukifanya ni kutii. Mungu kupitia mitume wake, kupitia watumishi wake, ametupa miongozo, ametupa amri, ametupatia maandiko matakatifu tusome. Maandiko matakatifu yanatuelekeza misingi ya kutembea ili mwisho wa siku utii huo tunaokuwa tunaufanya, kwa sababu unapokuwa na utii maana yake umemtii Mungu, umefata anachokihitaji Mungu mwenyewe. Kama Kristo alivyokuja akawa mfano, nasi pia tumfate hivyo hivyo. Siku moja tutakuja tumlaki na tutaishi naye maisha safi ambayo hayatakuwa na msononeko, ambayo hayatakuwa na mahangaiko, maisha ambayo mwanzo tulipaswa kuishi, lakini kutokana na kutotii kwa Adam na Hawa tukaweza kuangamia, tukaweza kuishi mazingira mabaya, tukaweza kuishi dunia ambayo ni mateso, tukaweza kuishi madunia ya magonjwa, tukaweza kuishi dunia, yani vitu vyote vikaondolewa. Unavyosema vitu vyote vimeondolewa, maana yake mwanadamu umebaki kwenye mahangaiko. Unavyoondolewa kila kitu, unabaki kwenye mahangaiko. Ipo siku tutaondoka katika ulimwengu huu, tukaende kwenye ulimwengu ambao utakuwa ni ulimwengu safi. Ila kitu kimoja, tuwe watii. Mungu akubariki sana. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kutupatia somo zuri. Tusaidie. Tumekuwa na vichwa vigumu, tumekuwa na mioyo migumu, tumekengeuka wengine, lakini tunaporejea katika maandiko yako matakatifu tunaona ni namna gani ambavyo tunaweza kukutii na mwisho wa siku tukaweza kuwa na amani katika ulimwengu huu, lakini pia hata utakavyokuja kutubeba ukapanda nasi juu mbinguni, tutaweza kuishi maisha safi ambayo mwanzo tulipaswa kuishi maisha hayo. Neema yako ikazidi kutusaidia, mara Roho wako Mtakatifu akazungumze nasi na tukabadilike tukakujue wewe. Asante kwa kuwa utatenda sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.